Ndugu wafuatiliaji, wasikilizaji na watazamaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgal, naomba nichukue nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo tena Bwana ametupa neema ya kuiona siku mpya aliyoifanya, na mimi naomba tukapate kumwamini Mungu kwamba leo tena anatupeleka katika hatua nyingine tena ya kukutana nasi na kutuhudumia kupitia neno lake. Naomba twende katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo ambalo nataka tulizungumze katika asubuhi ya leo linasema kwamba usifungie uwezo wa Mungu katika kifungo cha uzoefu wako. Usifungie uwezo wa Mungu au nguvu za Mungu katika kifungo cha uzoefu wako. Haleluya. Mara nyingi jambo hili ambalo tumelisoma hapo lililotaka kumpata Simon Petro ndilo jambo ambalo mara nyingi linatupata wakati tunapokuwa katika hali ya kukutana na ugumu wa jambo, tunapokutana na changamoto, tunapokutana na tatizo, tunapokutana na mazingira ambayo tunatamani kwamba Mungu angeingilia kati, na Mungu pia angetamani aingilie kati, lakini ili aingilie kati anahitaji namna gani tunavyoweza kumwamini na kulitia jina lake ili kwamba aingilie kati. Mara kwa mara huwa tunajikuta badala ya kumwita Mungu na kumwamini kwamba aingilie kati atende, tunaogopa kumwita au wakati mwingine tunamwita katika mashaka mengi, kwa sababu tunaamini haiwezekani, tunaamini haitakuwa, haitawezekana, kwa sababu tuna uzoefu. Tuna uzoefu wa changamoto kama hizo, ama kwa ndugu zetu wengine au kwetu sisi wenyewe katika nyakati zilizotangulia, jinsi ambavyo tuliwahi kuhangaika na kusumbuka. Kwa hiyo ule uzoefu unakuja haraka sana kuliko imani ya neno la Mungu, na kwa sababu hiyo uzoefu unatumeza. Uzoefu unapotumeza, tunashindwa kumwamini Mungu, tunatia mashaka, tunaogopa kuchukua hatua. Tunapokuwa tuna jambo lolote la imani tunataka tulifanye ili tumwamini Mungu kwamba atafanya na yeye, ikiwa ni kutoa sadaka katika kiwango fulani cha imani ili tuone namna Mungu anaweza kutubariki, au ikiwa ni kufanya huduma ya namna fulani ambayo tuwahi kuifanya katika ugumu na tuna uzoefu wa kuferi, au tunaona watu waliokuwa katika huduma za namna hiyo na jinsi ambavyo waliferi, waliokuwa katika wito wa namna hiyo jinsi ambavyo walisumbuka na wakahangaika sana. Hali hiyo inatufanya tuogope na tusichukue hatua wala tusiweze kabisa. Si kwa sababu Mungu hawezi, Mungu anaweza, lakini kuna ile hali ya uzoefu wa kuzoelea kumfungia Mungu kwenye kapu la uzoefu wetu. Nguvu zake tunazichukua, tunazifungia kwenye kapu la uzoefu. Tunamwambia Mungu, huwezi hata wewe. Wewe uzoefu wetu unatufundisha kwamba hauwezi. Mambo kama haya ni magumu, mambo kama haya hayawezekani, mambo kama haya watu lazima watabike, mambo kama haya lazima watu wasumbuke sana, lazima wapate shida. Tunaanza kumpa na mifano Mimi mwenyewe nilianza wakati fulani nikafanya jambo kama hili nikashindwa kabisa. Fulani naye alifanya akashindwa kabisa. Fulani aliwahi kufanya huduma kama hii akashindwa kabisa, ikashindikana. Fulani aliwahi kutoa utoaji wa aina hii na hakika hali yake ikawa mbaya baada ya hapo. Tunaanza kumfungia Mungu na nguvu zake kwenye uzoefu. Kumbe Mungu utendaji wake hauendi kama uzoefu wake wetu ulivyo, wala haumfanyi Mungu akubali kujibana ndani ya uzoefu wetu na kujifungia ndani ya kapu la uzoefu wetu. Mungu anafanya kwa sababu leo kuna kusudi kwa ajili ya kufanya jambo jipya. Kila analolifanya Mungu ni kwa utukufu wake. Kwa Mungu akiwa ameamua ajitukuze, atamtaka mtu afanye jambo ambalo uzoefu wake hauungi mkono. Historia ya nyuma inamwambia mambo kama hayo yanashindikana. Mambo kama hayo watu walijaribu, wala si mmoja, walishashindwa. Lakini Mungu anamwambia mtu fanya hilo ili kwamba ajitukuze. Yawezekana wakati ule kulikuwa na sababu zingine ambazo watu walizitaka, wala Mungu hakuwa na utukufu wowote anaochukua katika hilo jambo. Lolote ambalo Mungu anajua kuna utukufu atachukua, jambo hilo Mungu hulifanya. Kwa hiyo siku hiyo Simoni alikuwa amevua samaki usiku kucha na wenzake hawakupata kitu. Maandiko anasema mpaka wakatumia neno linasema tumefanya kazi ya kuchosha. Mambo ya kuchosha yanaua imani zetu. Mambo tuliyowahi kufanya ya kuchosha yanaua uwezo, namna yetu ya kuziamini nguvu za Mungu. Maisha tuliyopitia ya kuchosha yanatufanya tushindwe kuyaamini maandiko ya neno la Mungu yanachosema. Tunaamini uzoefu kuliko maandiko. Tunaamini uzoefu kuliko jina lenyewe la Mungu. Tunaamini uzoefu kuliko ukuu wenyewe wa Mungu. Tunaamini maumivu tuliyowahi kupata kuliko muujiza ambao yuko tayari kuutenda. Tunaamini hali ngumu tuliyopitia kuliko matendo ambayo Mungu yuko tayari kuyatenda ili kututoa. Tunaamini maneno waliosema watu kuliko maneno anayosema Mungu. Wakati mwingi maneno waliosema watu yanatuchukulia nguvu au nafasi katika kuyapokea maneno anayosema Mungu. Matokeo yake tunaishi kwa uzoefu, lakini bahati mbaya sana tunataka kumwambia Mungu tunalo fuko letu hapa la uzoefu, njoo na wewe utumbukie, na wewe ujifungie humo, sisi na wewe tuchanganyikane. Tunamwambia Mungu, leta nguvu zako zote hizo zitumbukize kwenye hili kapu la uzoefu wetu, alafu wote tujibane humu, mambo ya tuteseke humu, mambo sisi sote, sisi pamoja na wewe, mambo tuyaone magumu, wote tuone yanashindikana. Mungu njoo na wewe tulie pamoja, leta na hizo nguvu zako tufungie pamoja ndani ya kapu letu la uzoefu, alafu wote tuanze kulia. Kwa hiyo tunataka kufungia Mungu kwenye uzoefu. Ndicho alichotaka kuifanya huyu ndugu, akamwambia Mungu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu. Wanataka kwa sababu wao hawakupata, basi na neno la Mungu haliwezi kupata, wala Yesu hawezi akasababisha wakapata, kwa sababu wao walikosa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hilo liwafanya watu wa Nazareti, siku moja Yesu ameenda kwao, wakakosa miujiza. Wao badala ya kusikia neno la Mungu na kuona mtumishi wa Mungu yupo katikati yao anasema neno la Mungu na anatenda miujiza mikubwa, wao wanasema amepata wapi maneno haya? Ni hekima gani hii aliyo nayo? Nani kamfundisha? Kwani huyu si yule seremala? Huyu hapa si mama yake anaitwa Mariamu? Ndugu zake akina Yose na kina Yakobo si tuko nao hapa? Yeye amepata wapi uweza huu? Amepata wapi hii hekima? Na haya mambo nani kamfundisha? Wakakalia uzoefu walivyowahi kumfahamu alipokuwa kijijini kwao akiishi pamoja nao. Wanasahau wakati wake wa Kujitukuza na kutukuza jina la baba yake umefika sasa, yuko levo nyingine. Wanashindwa kupokea, na kinachowazuia kupokea ni fuko lile la uzoefu. Wanataka na yeye wamtumbukize kwenye fuko la uzoefu. Wanataka aishi kama seremala wakati alishaacha kuwa seremala. Wanataka aishi kama mwanakijiji wa kwao wakati alishaacha kuwa mwanakijiji. Sasa ni mhubiri wa Injili, anatimiza kusudi ambalo Baba alimtuma kulitimiza duniani. Jambo hilo limetukosesha miujiza, na mimi naomba unapotoka leo kwenda kwenye majukumu yako, kwenda kwenye maombi yako, kwenda kwenye ibada zako, kwenda kukabiliana na changamoto kadhaa, hebu tembea neno hili, ondoa uzoefu wako usiwe mbele ya mapenzi ya Mungu. Uzoefu wako umekwenda kutangizia mbele, unataka kuruhusu mapenzi ya Mungu, unataka kuzuia mapenzi ya Mungu yasipite wala yasipate njia. Ondoa uzoefu wako katika jina la Yesu. Mungu yuko tayari kukutendea muujiza, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukuinua tena katika jina la Yesu. Amen. Baba, naomba niseme asante kwa sababu hili neno nimelisema ni hitaji halisi la watu wengi. Mungu, naomba katika jina la Yesu ukapate kuwasaidia wote kupata ufahamu na maarifa katika hili ambalo umenijalia kulisema, ili sasa wawe wazi kupokea miujiza na kukutana na matendo yako makuu katika jina la Yesu. Asante kwa kumenisikia, najua hilo umelitenda na jina lako linatukuzwa katika jina la Yesu. Amen. Amen.